Unajua kama mtu amefanya vibaya, alafu mimi nikaanza kutazama vitu vibaya vya kumfanyia, inakuwa mbaya zaidi kuliko yeye, kwa sababu yeye inawezekana alifanya hakuwa na taswira alichofanya. Amen, haleluya. Yaani inawezekana ilitokea tu akafanya kwa sababu labda ya udhaifu wa mwili au kwa sababu tu ya msukumo wa dunia au namna yoyote. Haleluya. Nadhani kama sauti ya mic iko juu kuliko sauti ya speaker. Amen. Kwa hiyo unajikuta unakuwa upande wa adui. Haleluya. Yale mambo ambayo tumekuwa hatuyataki ndio tumekuwa tunayatazama. Lakini sasa ukishajiona umejihakikishia kuwa Bwana asifiwe. Tuliangalia kwenye, tulisema kidogo kitabu cha Hesabu sura 14, wana wa Israeli 13 na 14. Wana wa Israeli walisema yale majitu wao walikuwa wanajiona kama mapambo kwao, na ndivyo wale walivyowaona. Mungu akasema mmenidharau. Amen, haleluya. Wao walijiona kwa msingi wa tatizo, Mungu akasema nini? Mmenidharau. Amen, Bwana asifiwe. Kwa leo tunaenda kuangalia hiyo kidogo. Fungua Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4. Katika Wafilipi sura ya 4 nitasoma kuanzia mstari wa 10 na nitaenda mpaka mstari wa 13. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeisha tena fikra zenu kwa ajili yangu kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema nami nitajifunza.
Nami nitajifunza.
Sema tu vile tena, nami nitajifunza.
Nami nitajifunza.
Haleluya.
Amen.
Tunayatazama mambo kwa namna gani? Angalia hapa amesema mstari ule wa 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amesema nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Kumbe ni kitu ambacho inabidi tufanye nini?
Tujifunze.
Tujifunze. Usikae tu hivi. Haleluya.
Amen.
Jifunze. Amen.
Amen.
Hali yoyote niliyokuwa nayo, jifunze. Tumejua mara nyingi watoto wa Mungu wanakutana na shida. Wako wengine ambao labda kama anaumwa atamtafuta Mungu, atakuja kanisani. Haleluya. Akipokea uponyaji akiwa mzima, hajui namna ya kuishi na uzima. Wapo, sivyo? Akishaona ya kwamba amepata uzima, ndio amtafutie Mungu.
Hana muda na Mungu, sasa niko busy, majukumu mengi, sinajua sasa maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wako watu wana extreme zaidi, lakini hapo anasema tujifunze na sisi kuwa radhi. Anasema tujifunze kushiba na kuona njaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwamba maana yake sio kwamba kama hakipo kitu, ila jifunze ujue. Amina. Hata kama hivyo vitu vipo, lakini jifunze pia kushiba, jifunze pia kuona njaa, kwamba hivi ninaweza kweli kama ninakuwa nimeshiba tu nitaweza kuendelea kumpenda Mungu. Haleluya. Amen. Kama kila kitu changu kitakuwa kiko sawa, nitaendelea kumpenda Mungu kweli? Vipi kama kila kitu changu hakipo sawa, nitaendelea kumpenda Mungu kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo yote inaanzia kwenye imagination, inaanzia kwenye naona nini. Wakati mwingine, kwa nini watu wanashindwaga kuendelea? Kwa sababu anaona sasa watu wataniona. Kwa kuna namna yeye ana imagination zake. Jana nilisema, Bwana asifiwe, nilitoa mfano wa Baba Joshua. Labda kama ingetokea kuna siku kuja kanisani kwa sababu alikuwa anaona watu nikienda na hiki kiatu, na kiatu, nikienda na hiki kiatu watu wataonaje. Tuliuliza hapa, hakuna hata mtu mmoja alikuwa anajua Baba Joshua alikuwa na kiatu gani. Haleluya. Amen. Kuna mambo ambayo inawezekana yakawa kwenye imagination zako yakakupeleka nje kabisa na njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa unajua nguo zenyewe hizi hapa, yani watu watatuonaje? Unawahakika kwamba watu wanaangalia? Ni wewe tu pengine ndio unaangalia wenzako, lakini wenzako hawana muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeshaweka imagination, yani maana yake wewe uko nyumbani umeshaenda mpaka uko, yani uko nyumbani umeondoka, umeenda mpaka wapi? Kanisani. Umeanza kumuona kwa masala labda anapandisha kwa pale, alafu anakuangalia nguo yako, anaanza kuwaza. Kwa umeingia mpaka kwenye mawazo yake, anaanza kuwaza kwamba huyu hana nguo. Alafu unaanza kuwaza tena pale, unamuona Mama Jane naye labda alikuwa anatokea kwa pale, amepona. Kwa hiyo huko nyumbani unaanza kuangalia hao wote, alafu unaanza kusema nikienda hivyo watanionaje? Sio wao watakuonaje, ila wewe ndio umeshawaona watakapokuona. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Yale majitu kule tuliangalia hapo jana, watu walichokuwa nakumbuka kwa Baba Joshua ni yale mema aliyofanya, si ndio? Yale majitu kule walichokuwa wanakiona kwa Waisraeli ni kile ambacho Mungu aliwafanyia kwa Farao, ndio wao walichokuwa wanakiona. Na ili wao wako huku wanasema ya kwamba wale walikuwa wanaona kama panzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Umeona, yani kuna hiyo namna. Hapo amesema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unajua huo ni mtazamo, ni taswira, ni kujiwekea taswira ya namna ya tofauti. Kwa sababu yule anayetia nguvu yuko na nani? Yuko na nani wapendwa? Yupo na kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini je, yule anayekutia nguvu unamtumia kwenye chakula pia? Haleluya.
Amen.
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 Au kwenye chakula wewe unaangalia fridge. Kwenye maombi ndio unamwangalia kutiaye nguvu. Haleluya. Yeye alisema kwamba yule anayenitia nguvu mimi ninamtumia huyo kwenye mambo yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya kujua ya kwamba hivi kuna ambaye ananitia nguvu, kwa mimi nitamtumia huyo, si ananitia nguvu.
Atanitia nguvu wakati sina chakula, atanitia nguvu wakati sina pesa, atanitia nguvu wakati sina. Haleluya, amen. Atanitia nguvu wakati niko kwenye mazingira tatanishi, atanitia nguvu hata kama niko kwenye hatari, atanitia nguvu hata kama niko kwenye bonde la uvuli wa mauti, atanitia nguvu hata kama niko ugenini, atanitia nguvu hata kama niko kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya wapendwa. Sio kwamba maana yake anayetia nguvu yuko kwa mtu mmoja, hapana, yuko ndani ya kila mtu. Ila wangapi wanaanza kuyaona maisha kutokea kwa huyo anayewatia nguvu? Yale hapa naweza yale alianza kuyaona maisha, na kwamba alianza kuona kwenye kila eneo, kwenye tabia zangu yuko anitia nguvu. Amen. Kwenye maamuzi yangu yuko anitia nguvu. Kwa kama ikitokea nataka kuamua, kuna anayenitia nguvu. Nitaamua sawa sawa na yeye anavyonitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuongea, nitaenda kuongea tena pia sawa sawa na yeye anayenitia nguvu. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa huyu anayenitia nguvu ni nani? Huyu anitiaye nguvu ni nani? Anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Anaitwa nani wapendwa? Roho Mtakatifu. Anakaa ndani yetu. Haleluya. Na uweza wake unakaa ndani yetu. Angalia tu kidogo hapa, tusome kujikumbusha kwa ajili ya kwa niaba ya kila mtu yeyote ambaye hajui nani yuko ndani yake. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yenu na kati yenu nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wa Efeso sura ya 6, Efeso 6 mstari wa 19 na 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Sisi ni nani? Hekalu la Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani. Nisema
Yes.
pole. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Naona watu mbona wananishangaa? Naona masaa ananishangaa kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mimi nimeenda kufungua Wakorintho wa kwanza sura ya 6, kumbe nimesema Waefeso sura ya 6. Okay, lakini ni Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na 20. Sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa Roho Mtakatifu yeye ni mpole. Usipomruhusu na kushirikiana naye, yeye ataendelea kukaa. Ila ukianza kushirikiana naye, ndio utaona nguvu zake asipoweza kuzuiliwa na chochote.